Wazee wa Turkana, wazee karibu 1,000 wako hapa na kina mama. Na sisi kama jamii ya Turkana tumeamua kwamba tutarudisha Samal kwa kiti. Samal aingie kwa kiti na hatutaki mtu mwingine akuje abishane naye. Samal ni two term. Samal ni two term. Samal ni two term. Na sisi pia tuko kwa Governor Excellency Abdi Guyo. Yeye ndio gavana yetu, na jamii ya Waturkana hapa wameamua kwamba Samal na yeye wataenda two term. Governor Guyo two term. Governor Guyo two term. Governor Guyo two term. Hiyo ndio sauti ya jamii ya Waturkana. Ile sauti kidogo dogo ya mabroka wengine inatembea tembea hapa, sisi hatuhesabu hiyo ubroka. Ni watu ambao wako na njaa, ni watu ambao wametumwa. Sisi hatuogopi. Hii jamii ni jamii ambao sisi tunajua kwamba tuko pamoja na wao. Kwa hivyo sisi kura yetu itaenda sehemu moja kama jamii ya Waturkana. Sisi hakuna jamii ya Waturkana, hakuna wakati watawachana, hakuna wakati itagawanyika. Kwa hivyo kama kuna wale ambao wanafikiria kutumia pesa kwa jamii ya Waturkana ili wagawanye Waturkana, maambia aibu yao. Aibu ya? Aibu ya? Sisi jamii ya Waturkana tutakuwa pamoja na kura yetu itakuwa kwa boksi moja na hatutagawanyika. Na hata kama kuna wale wanafikiria sisi tutagawanyika, hatutagawanyika. Hatutagawanyika. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Waturkana tuko pamoja na viongozi wetu ambao tumesema Guyo two term na tumesema Samal two term. Kwa hivyo sisi tuko pamoja kama jamii ya Waturkana na tutaendelea tukiwa pamoja na ile jamii ambao anatusupport sisi. Sisi tunajua kwamba kuna kura sisi tutapata kwa Guyo, si ndio? Au namna gani? Ndio. Watu yake watakuwa na sisi, saa hiyo tutakuwa naye pamoja, sio? Ndio. Na tutakuwa na Wameru, tuko na kura ndani ya Wameru, tuko ndani ya Wasomali, tuko ndani ya hiyo jamii nyingine, kwa sababu ni watu wetu ambao tunategemeana, si ndio? Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi sana, nataka tu kukanya na kukanya kabisa ya kwamba hii jamii ya Waturkana kuna viongozi wao. Hii jamii ya Waturkana uko viongozi wao ambao wanasikiza, ambao ndio waliongoza hiyo miaka zote mpaka saa hii. Kwa hivyo sisi hatutakubali wale mabroka ambao wataingia ndani ya Waturkana kugawanya Waturkana. Kwa hivyo hiyo ndio kitu mimi nataka kusema ya kwamba nyinyi wazee tutakuwa pamoja na nyinyi na sisi kama viongozi, na tutagawanyika na tutafanya mkutano mwingine na ngine na ngine na ngine tena. Asanteni, Mungu awabariki.
Kwa majina anaitwa Joseph.
Kwa kauli moja kwamba nia yetu na lengo letu ni moja, na ni kusema tuko pamoja na mbunge wetu ambaye anaitwa Mheshimiwa Samal. Mheshimiwa Samal ndio mbunge wetu ambaye tulimchagua na ndio tunamtambua. Kuna mtu ako na riziki, ako na baraka kwa mkono. Tangu achaguliwe Samal, tumeona kazi yake mingi sana katika hii ground. Kuna mtu mwingine ako na baraka kwetu. Tangu aingie, ashikane na Samal aingie, hata deputy governor tulipata. Kitu ambacho hatujawahi ona tangu dunia izaliwe. Anaitwa gavana wetu, Gavana Ibrahim Guyo. Tangu ashikane, imagine mtu na ni Muislamu anatujengea mpaka kanisa. Hata jamii zingine amemchukia kwa sababu anatujengea mpaka hata kwa makanisa, mpaka hata kwa maharambee ya wamama. Mtu kama huyo, ati mtu anakuambia tuwache na hiyo, ati tuende tumfuate. Mtu anakula ndugu yake. Mtu anakula ndugu yake, anapinga ndugu yake mwenyewe. Wewe ndiye atakushika? Ati anataka gavana na anamaliza ndugu yake sababu hiyo tu mwenzao? Hapana bwana. Ambia watu wakuwe wapole. Hii jamii venye Mheshimiwa Loisu amesema iko na viongozi. Na iko na viongozi ya kuwapanga. Hawa ndio wataambia wa jamii yetu tutaelekea wapi. Hii mambo ingine watu watulize boli. Watu watulize boli. Wamama wetu kama kawaida, nikon nikon. Nitorongo bon. Akwar na nebuni, akwar mo na ngoni ngakiparoi. Kiye rokongo ni ngakiro na kitamunit. Mere be tabe ani tokona kiyangaria. Be bu itwaan akichuro kana atubonoria. Tamada de ngiche kilioko, kiapakisi ibore en. Eruoro kongina kwa heshima kwa sababu nahitaji hata watu wengine. Potu ngitunga daang ta lu eyakasi kando kando kidogo, tutakaa nao pamoja. Msijali, Sisi Mturkana ni kitu kimoja. Mama wa machari, mama wa kabila, wape kitu ni mwandangara ngu Turkana. Na kanguna yako ngu Turkana na wasee wetu tukae pamoja na tukae na hiyo nia. Asante sana, Mungu awabariki.
Kwa umoja jamii ya Waturkana. Tumekuja hapa kutoa kauli yetu sisi kama jamii ya Waturkana kwamba bado tuko pamoja. Ile upendo na ile muungano na ile umoja ambaye tulikuwa na 2022 kama jamii ya Waturkana, hivyo hivyo ndivyo bado tuko pamoja itakapofika 2027. Mbunge wetu ambaye mpendwa, ambaye ndio kingpin ya jamii ya Waturkana ni Mheshimiwa Joseph Samal Lomwa. Mimi nataka kuambia mabroka ambayo wametumwa na maadui yetu kama jamii, iye unga yako ambayo unakimbia na hapa kila siku, ukiambia watu kwamba Mheshimiwa Samal haongei. Kama Mheshimiwa Samal anaelewa na bibi yake, wewe unataka aongee na wewe nini? Unataka aongee na wewe nini? Kama mwanaume anaongea na bibi yake na anafanya maendeleo bila kuongea, wewe bibi yake ndio akuongeleshe? Kwa hivyo tunakuambia kwamba whether anaongea, whether haongei, whether ni bubu, whether ni kipofu, huyo huyo tunampenda ndio kingpin wetu wa jamii ya Waturkana. Hadi ile siku Mheshimiwa Samal atasema nimechoka yeye mwenyewe, apeane kiti kwa hiari yake. Kwa sasa mwanaume, tuliza pressure. Tuliza boli mwanaume. Tuliza pressure. Na mimi nataka kuambia huyo mwanaume, Mheshimiwa Samal ni mkubwa sana, si rika yake. Rika yake ni mtu kama mimi pole hapa na hapa. Mheshimiwa Samal ako kubwa sana kwake. Kitambo maliza na mimi aende kwa Mheshimiwa Losu. Kitambo afike kwa Samal, atoka imeisha. Akuja tuonane na yeye mondo kwa mondo. Ya pili, kuna mtu ambayo anaambatana na Samal kila ukuchao. Ako kwa sherehe yetu, ako kwa mchango wetu, ako kwa kifo yetu, ako kwa ajira yetu. Aachana na Samal kila siku. Tunamuita His Excellency Abdi Ibrahim Hassan. Nataka ieleweke ya kwamba gavana ya jamii ya Waturkana kutoka Kolua hadi maili 7 ni Kayombo Tole. Tumepata habari ya kwamba kuna mtu anaitwa Nu na Fatuma Dulo ndo anapatia Benjamin pesa kununua unga. Nawaambia Fatuma Dulo na Nu, tafadhalini mukuja pole pole. Fatuma Dulo mara nyingi anakuja kuokota kura yetu ya jamii ya Waturkana bure bilashi. Tunakuambia Fatuma Dulo siku ya leo, mguu yako irudie Baria. Mguu yako irudie wapi? Irudie wapi? Kura yetu tumefunga kwa watu wangapi? Kayombo Tole na Mheshimiwa Samal. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Peter Losu, MCA wa Ngaremara. Sisi tumejumuika hapa kama jamii ya Waturkana kupeana kauli yetu na pia kukanusha yale ambayo yanaongewa katika media tofauti ya kwamba jamii ya Waturkana imegawanyika. Sisi kama jamii ya Waturkana hatujagawanyika, na najua kwamba kuna watu wengine ambao wanatumia hiyo nafasi pengine kuingilia jamii ya Waturkana. Nataka kuambia kwamba jamii ya Waturkana iko imara hata zaidi kuliko 2022. Na tunataka kuambia kwamba wale viongozi ambaye sisi tumewachagua kuanzia Mheshimiwa Samal, His Excellency Governor Guyo, hawa ndio viongozi ambaye sisi tunawaheshimu kama jamii. Kwa hivyo wale wengine ambao wanatumika wakati ya siasa peke yake. Tunajua kuna watu ambaye ikifika wakati ya siasa wanapewa pesa na maadui wetu kuja kukoroga jamii ya Waturkana. Tunataka kuambia mara hii tuliwazoea 2022 wakati Waturkana walienda mahali moja, wao ulienda kivyako. Kwa hivyo tunakujua tu, tunajua kwamba ni mpango tu umefanya tena, mara hii ujitokeze ufanye vile ulifanya wakati hiyo ingine. Ole wako, kwa sababu tayari jamii ya Waturkana imekugundua. Na Mheshimiwa Samal, ile hali yako tulimchagua 2022 akiwa kwa hiyo hali. Na hata saa hii Mungu akimjalia uhai, bado sisi tutampigia kura yetu ya 2027. Na kama kutakuwa na mabadiliko, jamii ya Waturkana kuna viongozi wanajua, si watu wa kutembea tembea kwa barabara. Kuna viongozi jamii ya Waturkana wanajua, ikiwa kutakuwa na mabadiliko jamii ya Waturkana ndio wataamua, wanasema watapatia nani. Kwa hivyo tunataka kuambia jamii ya Isiolo, sisi kama jamii ya Waturkana tuko pamoja na hatujapatia mtu yote nafasi ya kutembea ya kuomba kura.
Kwa hivyo mtu mwingine ambaye anakimbia kando kando akiomba kura ya mbunge, hiyo anajiombea yeye mwenyewe. Sisi kama jamii ya Waturkana hatujamtuma. Ingine ya pili, sisi kama jamii ya Waturkana, hakuna serikali ambayo imeweza kututambua katika serikali mbili ambayo imepita. Hakuna serikali imetutambua kama serikali ya Gavana Guyo. Kwa hivyo tunataka kuambia watu wa Isiolo, tunataka kuambia jamii ya Waturkana, sisi tuko nyuma ya Guyo 100%. Kama kuna mtu pengine anajaribu kutumia hiyo nafasi. Najua wakati mwingine, wakati kuna mkorogano kidogo, kuna mavurugano, kuna watu wengine wanatumia hiyo nafasi. Nataka kuambia ya kwamba hakuna watu wakosangi mavurugano, na hiyo haimaanishi kwamba watu wamekosana. Tunataka kuambia kwamba sisi kwa saa hii, kwa hii nafasi, Gavana Guyo ameweza kusaidia jamii ya Waturkana. Ameweza kuajiri, maendeleo ile amefanya, kukaa ndani yetu, ile michango amefanya, ameweza kufanya ndani yetu. Hakuna gavana mwingine ameweza kufanya. Kwa hivyo tunataka kuambia kwamba sisi kama jamii ya Waturkana tuko imara. Kitu kingine ningeweza kuhimiza jamii ya Waturkana, kaeni pamoja na jamii zingine. Kaeni pamoja na jamii ya Wasamburu, jamii ya Wameru, jamii ya Wasomali, jamii ya Waborana. Hakuna jamii ambaye ni adui yetu. Sisi tunahitaji kura kwao, tunahitaji kura Samalu kwao, tunahitaji kura ya Guyo kwao. Kwa hivyo ningehimiza watu wetu wakae kwa pamoja na jamii zingine. Msije mkakosana jamii ambayo inaishi katika Isiolo. Pia ningehimiza watu wetu, mambo ya wizi ambayo inaendelea, mambo ya kukorogana vile inaendelea kwa saa hii ya kuibiana mali, ningeomba watu wetu waishi vizuri na jamii ambayo inaishi katika Isiolo. Muache tabia ya kuungana, ya kupiga jamii zingine. Ningeomba watu wetu wajue ya kwamba amani ni muhimu kwa kila mtu, haswa wakati tunaelekea kwa mambo ya uchaguzi. Tunataka watu wetu wakae kwa amani, ili ikifika hata wakati ya kura tupeleke wale watu ambaye tunahitaji wachaguliwe wapate kura kwa wengine. Pia nataka kuambia watu wetu hatuwezi tukasimama kura yote. Hatuwezi simama governor, hatuwezi simama women rep, hatuwezi simama senator, hatuwezi simama pengine MP. Sisi kama jamii ya Waturkana, concentration yetu mahali sisi tunahitaji ni kura mbili. Sisi tunahitaji kura ya deputy governor na tunahitaji kura ya mbunge. Kwa sasa tutatumia nafasi ya viti vingine kubargain na jamii zingine. Tuchukue governor kwa jamii zingine, tuchukue senator kwa jamii zingine, tuchukue women rep kwa jamii nyingine, ndio pia sisi tupate nafasi ya kubargain. Lakini ikiwa kama jamii ya Waturkana tutahitaji kila kitu, tutabargain na nani? Kwa hivyo ningeomba watu wetu pia wapunguze mambo ya kusema kila mtu anasimama. Tunataka pia jamii zingine tukae kwa pamoja, kwa sababu Isiolo si ya mtu mmoja. Isiolo ni sisi wote. Kwa hivyo ni lazima tukae kwa meza, tubargain na jamii zingine, sisi tuchukue haki yetu, nao pia wachukue ambaye ni haki yao. Hiyo tu ningeweza kusema, na ningehimiza watu wetu wakae kwa amani. Asanteni sana. Alafu mzee atuombee baadaye.